Hello, habari ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yangu, hii hapa ni JerikoTV. Leo nakwenda kuwaonyesha ni kivipi unaweza ukapata matokeo ya la nne kiurahisi zaidi kupitia web search engine yoyote ile, inaweza kuwa Chrome au Google. So twende moja kwa moja ni kivipi unaweza ukapata matokeo ya darasa la nne, yani standard 4. Utaingia Chrome au Google. So mimi nitaingia Chrome. Okay, sijafungua data, nitafungua data, nitaingia Chrome. Okay, nitatoka kwanza. Okay, niingia Google, ndio simu yangu ina support sana Google. Nitaingia, nita search www.necta.com. So moja kwa moja tunaweza tukaangalia, inasema result 2022 matokeo ya NECTA, inakwambia hapo NECTA. Utaenda kwenye kiungo kabisa kamili ambacho kimeandikwa www.necta.go.tz, utabinya. So hapa inakupeleka moja kwa moja kwenye kurasa ya matokeo ya darasa la nne bila kusumbuka. Manake watu wengi wanahangaika kutafuta Google au Chrome, anasumbuka kutafuta linki mbalimbali, ila hapa inakuletea moja kwa moja. So matokeo ya darasa la nne kama yametoka utayakuta sehemu hii hapa news. So unaweza ukaona, ama unaingia hapa kwenye viungo vitatu upande wa kulia kwa juu kuna mishale mitatu hapa, unaibinya. So tunataka kuangalia nini? Matokeo ya darasa la nne. Utabinya kwenye result. Ukibinya kwenye result utaenda penye wameandika CFNA. Nadhani unaiona kiumakini, CFNA imeandikwa. So utaibinya hiyo sehemu, ndio matokeo ya darasa la nne utaonea hapo. Utaweza ukaona ni miaka 2021, 2022, 2019. So unataka kuona matokeo ya darasa la nne mwaka, utachagua mwaka, utaandika, utabinya hapo click to view. So ukibinya moja kwa moja click to view, utaangalia imekuletea mikoa, kuna Arusha, Geita, Katavi, Lindi, Mbeya, Mwanza, Rukwa. Kwa mfano mimi nitachagua Rukwa. Unaweza ukaona nikichagua Rukwa inaniletea moja kwa moja, inaniambia Kalambo au Nkasi au Sumbawanga au Sumbawanga MC. Mimi nitaandika Sumbawanga. Unaweza ukaona hapa, baada ya kuchagua hapo wilaya inakuletea moja kwa moja na inaanza kuandika Ilembo, Jangwani, Kiloleni, Mwanza. Unachagua ambao shule mtoto wako amesomea, pengine ni Lula Primary School, pengine ni Liangalile Primary School. So utachagua sehemu ambayo pengine mwanao au wewe sehemu ambayo umefanyaje umesomea. Unaweza ukaona hizi ni shule zote. So pengine nitachagua hii hapa Kinambo Primary School. Unaweza ukaona nikichagua moja kwa moja inanipeleka kwenye matokeo. Unaweza ukaona mwanafunzi wa kwanza hapo amepata nini, inakuletea mambo yote, maarifa ya jamii, hisabati, kila hicho inakuletea. So nimekuletea njia rahisi ya kuweza kupata matokeo ya standard 4, yani darasa la nne, yani standard 4. Asante kwa kufuatilia chaneli yangu. Nipende kukukumbusha ndugu mpenzi mtazamaji uweze kusubscribe katika chaneli hii ili uwe wa kwanza kupata video zangu ninazoposti kila siku na uweze kujifunza zaidi katika chaneli hii. Hii hapa ni JerikoTV. Subscribe, maandishi mekundu yaliyo upande wa kulia katika simu yako yameandikwa neno subscribe. Asante.